Katika kuhakikisha elimu ya afya inafika shuleni kwa ufasaha, serikali imesema itaweka mkakati wa kuwatumia wanafunzi wanaosoma kozi za afya vyuo vya kati na vyuo vikuu kutoa elimu ya afya katika shule za msingi, sekondari na ngazi ya jamii. Hayo yamebainishwa na Kaimu Mkurugenzi Msaidizi Sehemu ya Elimu ya Afya kwa Umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, Dr. Tumaini Haonga katika warsha ya siku mbili ya Afya Day Chuo Kikuu cha Mtakatifu St. John iliyoratibiwa na Wizara ya Afya kushirikiana na wadau mbalimbali. Dr. Haonga amesema ili kuhakikisha elimu ya afya inafika kwa wakati shuleni, ni muhimu sasa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaosomea kozi za afya wakatumika kutoa elimu ya afya kama sehemu ya mafunzo ya vitendo vyao.
Lakini kwenye risala pia nimepata kwamba mliomba tuendelee kufanikisha Afya Day, nimelizungumzia, lakini mkaongeza kwamba tuwatumie wanafunzi kwenye masuala mbalimbali ya afya. Sasa mwanafunzi wa chuo kikuu anayesoma ngazi ya diploma, kwa maana ya stashahada, shahada, kwenye eneo la afya, muda wa yeye kufanya mazoezi ni muhimu. Kwa hiyo kupitia programu yangu ya afya shuleni, mweke utaratibu sasa wa kuhakikisha tunawatumia wanafunzi wanaosoma vyuo vya kati na vyuo vikuu katika masuala ya elimu ya afya shuleni, lakini na katika ngazi ya jamii. Kinachotakiwa manake ni kufanya mawasiliano na uongozi wa chuo kulingana na ratiba na urafiki wa ratiba ya chuo na serikali za wanafunzi, na nyie kuainisha vipaumbele vya elimu ikatolewe kwenye maeneo yapi kulingana na changamoto kubwa kwenye masuala ya afya ya ujana na uzazi, masuala ya lishe na kadhalika, ili sasa hawa wanafunzi wapate fursa ya kufanya majaribio ya moja kwa moja ya masuala wanayojifunza darasani. Lakini sisi kama Wizara ya Afya, na kwa sababu ndio tunaowaongoza na tunasimamia sera katika sekta, tuwaelekeze wadau wa maendeleo kuongeza fedha kwenye masuala ya elimu ya afya shuleni, na hili mimi nitalisimamia kikamilifu, ambapo sasa hizo fedha ndio ziende kuwezesha usafiri kwa wanafunzi. Kwa mfano, leo tumeona wanafunzi kutoka sekondari ya Kikuyu, Wela, Mkonze wamekuja. Sasa badala ya wanafunzi hawa kutoka Mkonze, Wela kuja na shule zingine kuja leo, basi wanafunzi wa chuo cha St. John wanaosoma kozi za afya tuwawekee utaratibu wa wao kwenda shule ya Wela, wao kwenda shule ya Mkonze na shule nyingine. Sasa baada ya kuwa nimezungumzia haya na kutambua uwepo wa wote, niwashukuru kipekee na kwa shukrani za moja kwa moja pia kutoka kwa viongozi wenzangu wa wizara, wenzetu waandishi wa habari. Kwenye eneo la elimu ya afya kwa umma, kitengo ambacho mimi nakiongoza, sisi tunawahitaji sana waandishi wa habari. Tunawahitaji waandishi wa habari ili watusaidie kuleta ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya afya kwa jamii pasipo mkanganyiko. Lakini tunawahitaji waandishi wa habari watusaidie kufafanua moja kwa moja dhana potofu zinazoibuka kuhusiana na masuala ya afya, ili wananchi wasiweze kupata message au ujumbe ambao utawajengea taharuki, utawafanya wasizingatie kanuni za afya au kuwafanya wasiwahi kupata huduma za matibabu.
Afisa mipango wa afya shuleni, elimu ya afya kwa umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, Magdalena Dinawi amesema kuwa taratibu za nchi kijana anaweza kupima virusi vya ukimwi kuanzia miaka 15 na kuendelea bila ridhaa ya wazazi wake.
Sheria na miongozo ya nchi kuhusu kupima VVU kwa vijana ni kuanzia miaka 15 na kuendelea bila ridhaa ya mzazi. Ni miaka mingapi? Kwa hiyo ambao tuna miaka 15 tunaruhusiwa kupima bila ridhaa ya mzazi. Sisi tulio na umri wa miaka 14 na kushuka chini tunatakiwa tupime kwa ridhaa ya mzazi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa timu za uhamasishaji uchangiaji damu kanda ya kati, Dr. Lea Kitundia amesema mahitaji ya damu ni makubwa, Hivyo amehimiza wananchi kuendelea kujitokeza kuchangia damu.
Sisi hatujawahi kusema damu zikatosha. Yaani mpango wa taifa wa damu salama hatujawahi kusema damu zimetosha. Hatujawahi kusema zimetosha kwa sababu damu inapokusanywa leo ina expire baada ya siku 35 kama haitatumika. Lakini makusanyo ni madogo na mahitaji ni makubwa, hivyo siku 35 huwa hazifiki, huwa inakuwa tayari imeshatumika. Mchangiaji damu anachangia bure na mgonjwa anatakiwa apate damu bure. Kinachotakiwa tuelimishane, watu wachangie damu, tuwe na damu za kutosha, zipimwe, zimsubiri mgonjwa.
Kumbuke kuwa warsha ya Afya Day Dodoma imefanikisha ukusanyaji wa chupa za damu 130 ambapo jumla ya wananchi 138 walijitokeza kuchangia damu na wengine walipata huduma zingine ikiwemo elimu kuhusu afya ya uzazi kwa vijana, upimaji wa kiwango cha sukari mwilini, shinikizo la damu na maambukizi ya VVU, ambapo imekwenda sambamba na kauli mbiu isemayo nachukua hatua stahiki za kinga dhidi ya magonjwa, kufanya uchunguzi wa afya wa awali mara kwa mara na kuwahi huduma za matibabu ili kuendeleza afya yangu.